Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tutafakari jambo moja, mfano na akaunti ziko benki zina mabilioni ya fedha, zina matrilioni ya fedha, lakini ashumu kwamba leo ndio ikatokea siku ya unyakuo. Leo ndio ikawa imetokea siku ya unyakuo. Hivi unaashumu kwamba hizo fedha utakuwa umepata faida au utakuwa umepata hasara? Hizo fedha ulizonazo unaweza kuwa umepata faida au hasara. Mfano ulikuwa unamiliki mabilioni matilioni hapo kwenye akaunti ya NMB, sijui akaunti gani, alafu leo ndio ikawa imetokea siku ya mwisho ya unyakuo, watu wanaenda mbinguni. Zile hela zilizokuwa benki utapata faida au utapata hasara? Au zipo kwenye M-Pesa mabilioni na matilioni, utapata faida au utapata hasara? Sasa ninataka nikushirikishe wazo moja, mtumishi wa Mungu. Ninauamini moyo wako kwamba ni moyo wa utoaji na ni moyo ambao unapenda kufanya kwa Bwana. Tuna uhitaji na shilingi milioni 35. Tuna uhitaji wa milioni 35 ambazo tunahitaji tuweze kununua kiwanja cha kanisa cha kuweza kuokoa roho za watu na kuwasaidia watu mbalimbali. Niko hapa jijini Mbeya. Unaponiona hapa niko jijini Mbeya, tuko maeneo ya gorofa la Tulia. Hapa kuna mahali fulani panaitwa Sakosi upande wa nyuma. Tunatafuta uwanja tupate milioni 35 ili tuweze kuweka roho za watu hapo, watu waokolewe. Unaweza usiweze kuhubiri, usiweze kushauri watu, usiweze kuwahubiria, lakini utaweza kuhubiri kwa fedha yako ulionayo. Lakini namba zangu ambazo nataka nikutamkie ambazo unaweza ukashiriki kwa namna ya M-Pesa 07 56 56 8003, 07 56 56 8003. Hizo ni namba ambazo zipo kwenye M-Pesa, zinakuja jina Oliver Mgeyekwa, Oliver Mgeyekwa. Ni namba ambazo nazimiliki mwenyewe. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, natamani kushiriki baraka hizi. Swala la kujiuliza leo ikiwa ni siku ya unyakuo, Biblia inasema jiwekeni hazina mbinguni ambako kutu wala nondo hawafiki. Ikiwa na akaunti yako imefulu fedha, ina fedha nyingi za kutosha. Leo ikawa ni siku ambayo Yesu amekuja kulichukua kanisa. Je, zile fedha zilizo kwenye akaunti zako ulizowekeza sehemu mbalimbali, je, swali la kujiuliza, utakuwa umewekeza kwa Bwana, utakuwa umepata faida au utakuwa umepata hasara? Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe na kulike na comment. Naomba shiriki pamoja nami baraka huko ndani ya nchi ya Tanzania, iwe nje ya nchi ya Tanzania. Mungu akubariki. Amen.